Baada tu ya msanii Mbosso Khan kuanza kutingisha kiberiti chake kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi kuwa anahitaji kuvunja mkataba wake na kuondoka katika record label hii ya WCB Wasafi. Siku ya leo kubwa zaidi, CEO wa WCB Wasafi msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya jambo la kuwafurahisha mashabiki wengi, lakini pia ni jambo la kuisaidia pia record label ya WCB Wasafi. Na msanii Diamond Platnumz ameonekana akifanya mazungumzo na msanii Aslay, ambapo tunafahamu msanii Aslay alishawahi kufanya kazi pia na msanii Mbosso Khan wakiwa kama kikundi kimoja cha Mkubwa na Wanawe, lakini baadaye Mbosso Khan akapata shavu nono na kuingia katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa baada ya Mbosso kutingisha kiberiti na kuhitaji kuondoka Wasafi, basi msanii Diamond Platnumz imeonekana kama anamvuta msanii Aslay ili mradi pengo la Mbosso lisije likaonekana kubwa. Yaani Aslay ni kama vile aje kuziba pengo la Mbosso endapo atafanikiwa kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Tunachokifahamu msanii Aslay amekuwa msanii bora zaidi. Wengi tumeshashuhudia baada tu ya kuachana katika kile kikundi chao cha Mkubwa na Wanawe ambapo walikuwa wanne, basi ya msanii Aslay alijitegemea mwenyewe na management yake na kufanya mziki mzuri sana. Na ukiangalia msanii Aslay ndiye aliyopata mafanikio makubwa sana ukiachana na Mbosso, basi wakina Beka Flavour na yule mwingine Enoch Bella, basi wameonekana kama kupotea kwenye game, lakini Aslay bado mziki wake upo, lakini pia anafanya vizuri sana kwenye game. Na hivyo basi msanii Diamond Platnumz akaona isiwe shida, Mbosso atakapoondoka katika record label ya Wasafi, basi yeye ataweza kumuingiza msanii Aslay, kwani tayari wameshaanza mazungumzo ya awali na msanii Aslay na kwa sasa hivi wamefikia pazuri, na msanii Diamond wala hawazi wala haogopi kumpoteza Mbosso Khan, kwani tayari ameshatafuta mbadala wake ambaye ni Aslay. Sasa mchango mkubwa wa Mbosso Khan ukiangalia katika record label ya WCB Wasafi ulikuwa ni mchango mkubwa sana kwani amekuwa msanii bora sana wa kiume ambaye akitoa ngoma basi ngoma hiyo lazima ihiti, lakini pia hiyo ngoma lazima ifanye vizuri sana kitaani na watu waipende sana, na alikuwa akiingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Lakini msanii Diamond Platnumz amekuwa mjanja sana na kuamua kuongea mapema na msanii Aslay, na endapo msanii Mbosso Khan ataondoka katika record label hiyo ya WCB, basi Aslay ataweza kuingia na kusainiwa kama msanii mpya ambaye amekuja kujiunga na record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Aslay kusemekana kujiunga na record label hiyo ya WCB Wasafi? Unafikiri Aslay akiingia kwenye record label hiyo ataziba kweli pengo la msanii Mbosso Khan au ni Diamond atakuwa amelamba joka? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.